Nimeshazima. Mimi naitwa Mchungaji Yusuf Ruben,
Mchungaji Yusuf Ruben, uko wapi?
niko Saranga Temboni.
Ah, Temboni Saranga.
Sasa nimesikia mtumishi hapo anasema ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Karibu sana.
Sijui kama niko sahihi, mtu anaweza akasema kidogo.
Karibu. Dakika chache nikupe.
Sasa ukienda kwenye maandiko, maana kama ndugu yangu Kigamboni alivyopita amesema kwamba anasema theolojia ni elimu sahihi ya Mungu, sio? Lakini sasa elimu sahihi ya Mungu utaipataje bila kuwa na mafunuo ya Roho wa Mungu? Inaleta matatizo kidogo.
Kwa hiyo inatakiwa ianze.
Yaani ngoja sikilia mtumishi, niwache ni nani niseme kidogo afu nitawaacha nyinyi mtajibu baadaye. Unajua mimi siamini kama unaweza ukawachukua watu 100 ukaanza kuwafundisha elimu sahihi ya Mungu ukawapata wote bila uvuvio wa Roho Mtakatifu. Yaani mambo ya Mungu si vile kama unaenda shule, chuo kikuu, unaenda kusoma sayansi au namna gani. Ni rehema na neema ya Mungu inaweza kuwa juu ya wale watu wanaweza wakaelewa. Sasa kutaka kufanya kwamba elimu ya Mungu unaweza ukafanya kama shule fulani, mimi kidogo hapo ninakuwa tofauti. Labda hiyo ni ya kwanza, anaweza akanyosha maelezo. Swali langu la pili kwenye ubatizo, labda kwa theolojia, mtumishi anaonekana ni watu wanajua sana matheolojia, maana si kama theolojia yake ndio ile ya Katoliki, ile ya Anglikana, ile ya Waluteri, au kuna tofauti, anaweza kaitofautishaje theolojia ya kwake? Kwa sababu utaka ukikaa na askofu Katoliki atakwambia na ipi anajua theolojia, si ni ipi anayojua yule. Hata kutofautisha na theolojia ya kwake na ya Katoliki na ya Waluteri na ya Waanglikana ina tofauti gani? Alafu kitu cha mwisho aniambia ubatizo wa kweli ni upi? Ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo? Mungu awabariki.
Sasa japo ametoka.
Ametoka.
Haya, amekimbia kwa sababu swali langu nilikuwa nimeliweka ili kusudi niweze kumuuliza vizuri twende pamoja. Sasa bahati mbaya naye amekimbia. Lakini labda nadhani tumjibu huyu mmoja kwa sababu pia muda wetu na nisije nikawaunganisha maswali tukashindwa kuyamaliza yote kwa pamoja. Karibu sana.
Kwanza asante sana. Kwanza ni kosa kusema imani inatofautiana na theolojia, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na unachokisikia ni elimu ya Mungu. Kama unachosikia sio elimu ya Mungu, hicho kitu ulichonacho sio imani kwa Mungu. Kwa hiyo kusema kwamba imani inatofautiana na theolojia, hicho kilichokufundisha hiyo imani ni kitu gani? Sababu theolojia ni elimu sahihi ya Mungu, ndiyo maana ya neno theolojia. Na kitu chochote kinachofundisha kitu ambacho sio elimu sahihi ya Mungu, hiyo sio theolojia. Ni sawasawa na sasa hivi kujiita Mkristo wakati huna Kristo, haikufanyi kuwa Mkristo. Kwa hiyo unajua tuna kizazi cha hatari ambacho hakina ujuzi, hakina elimu. Na unaposema kwamba mtu anaweza, yani Mungu ni lazima kuwepo na mafunuo, na hii ndiyo athari kubwa. Watu wamepuuzia theolojia, wameanza kutegemea mafunuo, na wataki mafunuo yapimwe na neno la Mungu. Ukileta neno la Mungu kwenye mafunuo, mtu anakupuuzia. Hawajui kwamba shetani ndimo anamochezea kwenye mafunuo, huko ndiko uwanja wake wa kila siku. Sasa Mungu anatamani na anataka kila anayefunuliwa awe na kipimo cha huo ufunuo, na kipimo pekee cha kila ufunuo, kila maono, kila fundisho lazima liwe elimu sahihi ya Mungu. Sasa ukishasema elimu sahihi ya Mungu, unazungumzia theology. Na isitoshe watu wanafikiria habari za vyuo. Hii vitu vya vyuo vimekuja juzi. Elimu sahihi ya Mungu, yaani theolojia, inatakiwa ifundishwe kanisani. Mtu anapookoka kwa mara ya kwanza akaingia katika imani, anatakiwa akutane na theolojia.
akutane na elimu sahihi kuhusu Mungu. Ndio maana Yesu akawaambia, mkishawabatiza hao watu wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hata Yesu angeweza kuwaita wanafunzi wake akawapa upako, wakaendelea, akawapa upako na mafunuo, wakaendelea na mafunuo, lakini alikaa nao miaka 3.5 akiwafundisha elimu ya ufalme, na alichokuwa anawafundisha ilikuwa ni theolojia. Alikuwa anaingiza ndani yao elimu ya Mungu aliye hai. Sasa kwa sababu watu wengi hawajui maana ya neno theolojia,
Nini nitaka kuuliza hapo, kwa nini watu wanapata ukakasi kwenye theolojia?
ni kwa sababu unajua, ngoja nikwambie. Siku moja Father Rupia, mtu mmoja wa mwenye hekima alisema kitu kikubwa sana. Akasema wenye hekima wakinyamaza, wapumbavu huongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo elimu sahihi haijafundishwa. Kwa hiyo tumelipokea neno theolojia kutoka kwenye mlengo wa dini tu huku. Yako maneno mengi sana ambayo yameharibika mengi tu, hata Ukristo wenyewe.
Labda kinachotufanya tusaidie hapa ili tumalizie pia na muda wetu tumebaki dakika 5.
Na
Labda kinachofanyika mchanganyiko wa hizi kitabu tunachokizungumza theolojia ni hivi vyuo vilivyopo sasa hivi. Labda tuseme, je, kuna uhusiano wowote kati ya vyuo vilivyopo na theolojia? Lakini pia tumeona kwamba kuna matabaka ya hivi vyuo. Kwa hiyo hawa kama mwenzetu nadhani alivyozungumza alikuwa yuko sahihi kwamba kuna Wakatoliki, kuna Walutheri, kuna Wapentekoste, kuna watu gani na hivyo. Je, hawa nao tuelewe kwamba wanafundisha theolojia au hawa wanafundisha vya kwao, lakini theolojia bado itabaki ile ile? Hapo.
Nimesema awali kwenye mafundisho ya awali nilipokuwa naeleza mwanzo kwamba ukifundishwa theolojia unafiti maeneo karibu yote ya binadamu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Lakini ukifundishwa kitu ambacho kimeitwa theolojia lakini sio theolojia, ni cha dhehebu lako, utajikuta unamaliza unapata vyeti, lakini unafiti kwenye dhehebu lako tu.
Sio theolojia. Sawa.
Hiyo ndiyo tofauti kati ya theolojia na elimu ya dini au elimu ya itikadi za dini yako. Kwa sababu huwezi kujifunza elimu ya itikadi za dini yako alafu ukasema mimi nimetoka theolojia, nimetoka kwenye chuo cha theology. No. Kwa sababu theolojia kama theolojia ni elimu ya Mungu. Ukishasema elimu ya Mungu, maana yake ni kwamba inabaki vile vile elimu ya Mungu tena sahihi. Kwa hiyo hata Ukristo, Father Rupia, ukisema Ukristo sasa hivi tofauti na ulivyokuwa unatafsiriwa enzi zile za kanisa la kwanza, neno limebadilika maana. Sasa tunatakiwa kufundishana, kuelimishana ili turudi katika misingi sahihi. Watu wasiharibu mambo matukufu, mambo yasiyo safi kwa kuyachanganya maneno mengine.
Kwa kuyachanganya.
Kama nilivyokuwa nafundisha pia mwanzoni pia, lakini huwa nafundisha mahali kwamba huwezi ukaenda kwa sababu tu mtu kaita jiwe ni Mungu na wewe unasema ni Mungu yule. Jiwe haliwezi kuwa Mungu kwa sababu watu wanaliabudu. Litabaki jiwe, utabaki mti, yatabaki majini, lakini Mungu atabaki kuwa mmoja. Na hata ukisoma katika Zaburi na vitabu vya Agano la Kale vimesisitiza kwamba Bwana ndiye Mungu, hivi vingine vyote sio Mungu. Sasa mtu mwenye akili timamu, mwenye ujuzi sahihi, na lazima aelewe hilo kwamba anayestahili kuitwa Mungu ni mmoja tu. Hivi vitu vingine ni mawe, miti, sanamu za kuchonga. No. Hata Isaya ameeleza vizuri. No. Kwa hiyo tunafundisha ili watu wawe na ufahamu kwamba Mungu ni mmoja, elimu ya Mungu iliyo sahihi ndiyo theolojia. Hivi vingine ambavyo havifundishi elimu ya Mungu kwa usahihi, hivyo sio theolojia, ama ni itikadi za dhehebu, ndio maana zinapingana na itikadi nyingine.